Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV. Yafuatayo ni matukio ya wiki iliyoanza tarehe 19 Desemba hadi 25 Desemba 2022 kutoka katika halmashauri ya Jiji la Dodoma. Ungana nami Teresia Nkwanga mwanzo hadi mwisho. Karibu. Tuanze na mkuu wa wilaya ya Dodoma Mheshimiwa Jabir Shekimweli alisema kuwa kukamilika kwa ujenzi wa madarasa 29 kutaondoa tatizo la wanafunzi wa kidato cha kwanza kuchaguliwa kwa awamu mbili. Aidha, alisema kuwa shule zikifunguliwa watoto wote wataingia madarasani na kusoma katika mazingira salama.
Ziko jitihada pia mnazifanya za kupunguza uhaba wa madarasa, lakini tukiri pia kwamba support ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia madarasa 29 kwa halmashauri ambayo mapato yake ni zaidi ya bilioni 50, angeweza kusema hawa wanajiweza wajenge wao wenyewe na tungefanya, lakini bado ameingia huruma na kwamba ametusaidia kwa jambo hili. Hebu tumshukuru tena Mheshimiwa Rais. Sasa hilo la kwanza na la msingi. La pili, mmelizungumza vizuri. Kukamilika kwa madarasa haya kuna maana ya kwamba hatutakuwa na first selection, hatutakuwa na second selection. Shule zikifunguliwa watoto wote 12,151 tunawategemea waingie madarasani. Ninafahamu watoto wako wengi, ninafahamu pia mazoea yetu. Kila kitu tunataka tufanye siku za mwisho mwisho tunapokaribia kuanza mambo. Sasa mimi ningewaomba maafisa elimu kata, wakuu wa shule na walimu wakuu, wenye vitu wa bodi na wenye vitu wa kamati za shule, lakini pia waheshimiwa madiwani, huu ndio wakati waamke na kuwahamasisha watoto waende kuandikishwa. Ni jambo la kadhia sana. Leo tunamshukuru Rais na kumpigia makofi kwa kutuongezea madarasa. Alafu mwakani mwezi wa tatu tumwandikie taarifa.